Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mfungo wetu wa leo. Ni siku ya tatu ya mfungo wetu wa siku 7, na tunaona maandiko yanaeleza katika kitabu cha Isaya sura ya 33 mstari wa 24. Mstari unasema wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Maandiko yanaonyesha ya kwamba kuna ahadi za Bwana katika uzima, divine health, uzima wa kimungu. Ndiyo maana kauli hii ya kwamba hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, kwamba hakutakuwa na lugha ya aina yoyote inayowapa watu halali ama inayowapa watu kuona ni kawaida kwamba wao ni wagonjwa, kwamba hakutakuwa na mgonjwa. Sasa tunapoongea kwa habari ya divine health, tunaongelea ule uzima wa kimungu unaotokana na ahadi za Bwana. Tunaona maandiko yanasema hivi ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwamba lile neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana ndio litialo uzima. Lile neno ambalo tukisoma kwenye maandiko anasema roho. Maana Biblia inasema hivi, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Lakini anakuja kuelezea kwamba maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maana yake ni nini? Neno la Mungu ndio uzima. Neno la Mungu linapokuja kwetu, linatupa uhai. Ahadi za Bwana zinatupa uzima na uhai. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu lazima tuelewe Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Sio mwili unajisikiaje, sio watu wanasema nini, sio madaktari wanasema nini. No, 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 no. Kuna namna mwili unajisikia. Na unaona kabisa tumbo linauma, kichwa kinauma, ama mguu unauma, ama chochote kwenye mwili kinauma, ama kifua, ama chochote kile. Alafu tunakuja kujiuliza madaktari wanasema nini? Yaani mfano ukienda kwa hospitali ukasema ninaumwa kitu fulani, watakuwa na cha kusema. Watakuwa na cha kusema. Vingine watasema kutokana na uzoefu, vingine madaktari watasema kutokana na vipimo watakaovipima. Watasema no, ndani yako kuna changamoto hii, hakuna uzima. Ndani yako kuna UTI, ndani yako si kuna ugonjwa gani, hakuna uzima. Hayo ni maneno ya madaktari na vipimo vya mahospitali. Kwa hiyo ukiangalia vile unavyojisikia wewe inaongea. Ukienda kusikiliza daktari pia naye anaongea. Lakini Biblia inataka tuangalie Mungu anaongea nini. Ukiachana vile tunavyojisikia, ukiachana na kauli za madaktari, Mungu anaongea nini? Kwa utakuja kuangalia hapa, Mungu anachokisema ni kwamba wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Kwamba haijalishi unapitia katika mazingira gani, hakutakuwa na mtu atakayesema ya kwamba yeye ni mgonjwa. Nini maana yake? Mungu ameshaachilia uponyaji katika Kristo Yesu. Mungu ameshaachilia uponyaji katika damu ya mwana kondoo. Inachotakiwa ni sisi kuendelea kukiri ya kwamba hakutakuwa na magonjwa kwetu. Hakutasikikana sauti ya mtu atakayesema mimi ni mgonjwa. Kwamba kuna kitu kinaitwa divine healthy, uponyaji na uzima wa kimungu ndani ya mtu. Kwa leo tunapoenda kwenye mfungo wetu siku ya tatu, tunaenda kumwambia Mungu, tunakukumbusha kwa habari ya uponyaji ama uzima wa kimungu, divine healthy. Kwamba Mungu tupe uafya, si kama vile tunavyojisikia katika miili yetu ama katika fahamu zetu, si kama madaktari wasemavyo katika utaalamu wao, lakini sawa sawa na wewe unachokiongea.
Kuna sehemu nyingi tu. Mimi hapa nimesoma huu mstari mmoja na tutakaosimamia kwa kuwa Roho wa Bwana ametaka tuusimamie huu. Lakini ukiangalia ipo mistari mingi sana ya uponyaji ambao Mungu anaongelea divine health, uzima wa kimungu. Anaelezea ya kwamba hataweka magonjwa aliyoweka kwa Wamisri, kwa maana yeye ndio Mungu atuponyaye. Anaeleza ya kwamba atakibarikia chakula chetu, ataondoa na magonjwa katikati yetu. Anaeleza kwamba kwa kupigwa kwake Kristo Yesu sisi tumepata kupona. Na tunaona maandiko ni mengi sana yanayodhihirisha ya kwamba mpango wa Mungu kwa wanadamu ni kutembea katika uzima. Mpango wa Mungu kwangu mimi na wewe ni kutembea katika uzima. Nini maana yake? Tutakiri mpango wa Mungu, lakini tutauelezea na kudai mpango wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Yamkini shetani muda mwingine anajua ya kwamba haujui ya kwamba katikati yetu hapata kuwa na mtu atakayesema mimi ni mgonjwa. Yamkini shetani anajua haujui, kwa sababu sio kila kilichoandikwa kwenye Biblia kitaenda kufanya kazi kwako. Hapana, mpaka utakapokisoma kile kitu ukakipokea kwa imani na ukakiishi, ndipo kinaanza kufanya kazi kwako. Kwa muda mwingine shetani ni rahisi sana kuangalia kusema huyu mtu yamkini hajasoma neno, hajui haki zake za uzima, hajui Mungu amesema nini, kwa tupande magonjwa. Kwa magonjwa yakija yanaangalia mbegu. Je, una mbegu ndani ya taarifa za Mungu zitokanazo na neno lake juu ya uponyaji? Kama hauna taarifa za Mungu, haijalishi Mungu ametoa ahadi gani, kama hizo taarifa hazijakufikia wewe kupitia kusoma neno lake ama kusikia, hizo taarifa hazitakuwa sehemu. Hivyo tunaangalia vile ambavyo muamini anaweza akaangamia kwa sababu hakuwa na taarifa sahihi za neno la Kristo juu ya maisha yake. Je, ulikuwa na taarifa gani juu ya maisha yako? Juu ya afya yako? Una taarifa gani za neno la Kristo? Kama hauna taarifa za neno la Kristo juu ya afya yako, unaangamiza. Kwa sababu tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia inaeleza watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Je, siku ya leo utafunga kumdai Bwana kwamba taarifa hizi nazipokea kama za kwangu kwenye mifumo ya maisha yangu? Uje utafunga siku ya leo na kumwambia shetani, hatasikikana kwenye familia yangu mtu anayeumwa, wala mimi sitasikikana nikiumwa, wala watoto wangu hapana atakayesikikana akiumwa. Ni taarifa tu, unazipokeaje? Unazipokeaje? Nakumbuka miaka ya nyuma nilishawahi shuhudia hapa, nilikuwa mimi kila mwezi lazima nilazwe kwa ajili ya malaria. Lazima nilazwe na ninywe zile dawa chungu sana. Miaka hiyo zilikuwa zinaitwa chloroquine. Kwa hiyo nilikuwa najua kila mwisho wa mwezi lazima hizo dawa nitazitumia tu, na muda mwingine nalazwa kabisa na kunywa dawa, zichomwa sindano huko na madripu na hivyo. Kwa ilijulikana kwamba nilikuwa mgonjwa sana. Sasa nilipoanza kujua siri ya ufalme, cha kwanza nilienda kukataa magonjwa, halafu nikamwambia Mungu ya kwamba hakutasikikana tena magonjwa kwangu, hakutasikikana tena kitu kinaitwa malaria kwangu. Kwa toka miaka hiyo ya kutumia zile chloroquine, sikuwahi sikia tena kitu kinaitwa malaria. Nini maana yake? Kwa sababu nilipata taarifa sahihi juu ya uzima wangu kupitia neno la Kristo. Mimi najua yamkini na wewe kuna ugonjwa unaokusumbua mara kwa mara, yamkini. Lakini pia hiyo afya inaweza kuwa ni shida labda kwa watoto wako, wanasumbuka mara kwa mara, lakini nakuhakikishia siku ya leo ni ya uponyaji kwako. Utakapoenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, neno lako linasema wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Utakaposema hivyo, utakapokiri hivyo, utamshangaa Bwana, kwa maana hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Haijalishi hali unaipitia hali gani, usije ukaiheshimu hali unayoipitia. Heshimu neno la Kristo linasema nini.
Usije ukaogopa mapito ya hali unayopitia. Usiogope, mwangalie Bwana anasema nini. Amesema hapata kuwa na mgonjwa atakayesema yeye ni mgonjwa katika wenyeji wa nyumba yako ama wewe mwenyewe. Kwa tunapoenda kujiweka wakfu kwa ajili ya mfungo wa leo siku ya tatu, tunamwambia Mungu ukiachana na yote tutakuwa tukiomba leo, aidha kupitia maombi ya wakati ulioamriwa, ama kama Mungu utasema chochote kupitia ibada iwayo yote kabla ya kufungulia. Tunajua ajenda mama ya leo ni kwamba hakutakuwa na mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Tunakataa magonjwa. Kwa hiyo utashika na sadaka yako ambayo utaiachilia, utaisemesha hiyo sadaka kwamba ukapiga kelele we sadaka kwenye kiti cha enzi kwamba mimi na uzao wangu hakutakuwa wagonjwa, hakutasikikana mgonjwa. Utashangaa afya inaingia kwenye nyumba yako, afya inaingia kwa watoto wako, afya inaingia ndani yako. Utajikuta tu kuna afya inapenya na kukutawala wewe. Hautatawaliwa na magonjwa, utatawaliwa na uzima. Kwa hiyo utasema hii ni sadaka yangu kwa ajili ya divine healthy, uzima wa kimungu ndani yangu. Kwa hiyo nataka niende mbele za Bwana niombe kwa ajili yako, tukajiweke wakfu kwa Bwana kwa ajili ya uzima wa kimungu kwako. Lakini pia kuna maombi makubwa sana nimeyafanya ile saa 9, naomba usiache kuyasikiliza yale. Kama umekimbilia moja kwa moja kuisikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana, yale maombi ya ukombozi ya usiku wa saa 9 umeacha, tafadhali kimbia kule. Kuna jambo lako, kuna uponyaji wako kule, kimbia kule. Kuna mambo manne yameongelewa kule, kimbia haraka haraka uweze kuyadaka yawe kwenye maisha yako. Naomba sasa niombe kwa ajili ya kujiweka wakfu katika ibada ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunajiweka wakfu kwa ajili ya mfungo wa leo, sawa sawa na neno lako, wala hapana mwenye atakayesema yeye ni mgonjwa. Umesema kabisa kwa kinywa chako na kwa neno lako katika Isaya 33 mstari wa 24, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa. Mungu liye hai, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunapojiweka wakfu kwa ajili ya uzima na afya ndani yetu, hatutaangalia hali tunayoipitia kwenye miili yetu, bali tutaangalia neno lako. Roho Bwana, yamkini kuna mtoto wako ambaye ameenda hospitali, amepewa maelekezo ya magonjwa yanayoendelea ndani ya mwili wake. Baba, ninaomba yale maelekezo yakakose nguvu, bali maelekezo ya neno lako ya kwamba hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, ndio yakapiga kelele kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema hii izidio sana na kibali chako, mfalme wa amani. Ninaomba kila anayesikia maombi haya familia yake kapone. Naomba Bwana kila anayesikia maombi haya mwili wake ukapone. Roho Bwana, ninaomba kila anayesikia maombi haya watoto wake wakapone, ijapokuwa na watoto ama hana watoto kwa sasa, lakini maneno haya ni roho yakawafuatilia watoto wake wajapozaliwa. Mungu liye hai, natangaza uponyaji, natangaza divine healthy kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunajiweka wakfu kwenye maombi ya mfungo wa siku ya leo. Mungu liye hai, asante kwa maana hakuna atakayesema ndani yake yeye ni mgonjwa, kwa maana hata aliye mgonjwa wakati huu anapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, hata aliye katika hali ya udhaifu wakati huu anapokea neema ya nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, asante kwa neema yako izidio sana. Sifa na heshima vyote Jehova ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Tutaendelea kuomba. Kama unaumwa, endelea kuomba na mimi nitaendelea kuomba. Unapoiachilia sadaka yako, unaweza ukasema hii ni sadaka kwa ajili ya divine health ama uponyaji, uzima wa kimungu ndani yangu na familia yangu na watoto wangu. Nataka uhakikishe uone jinsi ambavyo Mungu anakuponya leo. Angalia magonjwa ambayo umesemewa, angalia magonjwa uliotamkiwa na madaktari, angalia magonjwa unayojishikia ndani ya mwili wako, halafu pambanisha na neno la uzima la leo, utakuja na ushuhuda mahali hapa. Mungu wangu akubariki sana. Basi tutashika sadaka yako ya mfungo wetu wa siku ya leo ya nguvu ya uponyaji, na hakutakuwa na magonjwa yatakosekana kwetu. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.